Muhimu sana. Asema tumekatazwa kumjaji mtu direct. Unajua kuna tofauti ya kumjaji. Sasa mimi nimemwona mtu huzini, huzini haswa hivi namuona haswa huzini, kule si kumjaji. Kule kumjaji ni vipi? Amefuatana nasema wale wendao kuzini, kule ndio kumjaji. Sasa mimi nimemwona mtu hufanya haswa ushirikina, kule si kumjaji kwamba mimi nimesema huyu ni mshirikina. Sasa afanya ushirikina, utakaomuite nani? Mswalihina? Ha? Ateza mpira utamwita nani? Mtezaji. Sasa mimi sikumjaji, lakini mimi nimemwona mtu ametukua mpira sasa tunene, samahani hapa, ngoja tuangalie. Tunaye mzee Gharibu pale, umemwona amebeba mpira. Gharibu Hamisi pale tunaye, amebeba mpira, sema leze zima mpaka leo mambo ya mipira. Kwa nini usiseme amewanunulia nani? Umeona tofauti ya kujaji? Lakini umemwona ule uteza mpira, umemjaji? Sema hao mzee mpaka leo apenda mipira, umemjaji? Yaani umemjaji sivyo? Wewe ule ule mzee umemwona na mpira sawa mwenye yuwapepeta, yuacheze yuwa drip, ukasema mzee huyu mpaka leo apenda kucheza mpira. Umemjaji ndivyo, umemjaji sivyo? Lakini umemwona tu amebeba mpira hatezi, enda unao sema leze lapenda mipira. Kwani hawezi kuwapelekea watoto wake? Sasa pale tutakwambia umemjaji ndivyo wewe. Kwa hiyo kuna kujaji ndivyo, kuna na kujaji huna uhakika nako. Mimi nimemwona mtu mebeba zidunru, mebeba sijui manake waganga, mebeba utukuzie kandu rangi nyekundu, nyeusi, nyeupe. Endao siwezi kumwambia ule enda kufanya uganga. Ha. Mwambie pengine enda kuzitupa. Lakini nimemuona kwenye field, mnaita field sio? Shughuli haswa kwenye tini ya mbuyu ufukua siuzi kaichi na sijakujaji mimi kwamba wewe mmekujaji kwamba wewe wafanya. Nafikiri hapo umefahamu, umeona tofauti. Umefahamu hapa tofauti. Ilokatazwa ni kule kwamba hili lawezekana ni hili, lawezekana ni hili, wewe ukalijaji hili moja kwa moja. Lakini hili hebu wewe utanambia lugha gani? Umemwona mtu hufanya romance na mwanamke unene, pangine humwambia maneno matamu, yani utanena hii pangine humtoa taka za midomo. Umenifahamu? Kuna tofauti ya kukijaji kitu ambacho kwamba chawezekana sicho. Uwezekano wawezekana kweli siwo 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 siwo. Umefahamu eh? Mfano, umeniona mimi nimetukua pani ya marungi, Mungu asinijalie. Usinijaji tu ustadhi na ndio kusaga, pengine ndio kuyatupa. Tupo. Lakini umeniona huchonga. Kule sikuwa umenijaji sivyo, umenijaji ndivyo. Au umeniona maskani nimeketi na walaji marungi, useme oh, ustadhi naye ameanza siku hizi kusaga. La, pengine nimeitwa wenyewe kwenda kuniuliza masala. Umenifahamu eh? Kwani nikienda mimi wakiniita sifai kwenda kuwasikiliza? Nani nimekwenda asa inshallah iwe ni jalsa ya ilmia. Sasa pale ukipita sasa ule kisha toe clip ule na yeye usaga. Umeniona nikisaga wewe? Mimi hata hiyo pefu siisagi. Wewe umenihukumu mimi usaga haswa? Umeona sasa kule ni kujaji sivyo. Lakini umeniona kijiti hungia moya baada ya moya. Pale umenijaji ndivyo. Pale huambiwi msijaji, umeelezea tukio lilivyo. Sasa baada ya hili usiende ukaelezee, ule ustadhi bwana yeye uzungumzia nini, yeye mwenyewe mmemwona. Umepewa kazi ya kutangaza wewe. Sasa wewe lako wewe. Sasa hapa iliyobakia ni hatua moja tu, nifuate. Bwana, si uzuri. Wewe hutukataza sisi, wewe mwenyewe uko number 1. Umenifahamu ha? Pale sasa masala mengine baada ya kuwa umeniona kwenye ile field, sasa nifuate unielezee, sio nitangazie. Na wengi waonao wapenda kuwatangaza fulani na kuwakosoa watu, hawana hata jambo moja la kurekebisha kwa hikma wao.
Ngoja nimalize hapo, utakuja wewe. Kwa mfano, kuna watu tabia yao tu, mtu akikosea tayari ashamchapa, si sawa, wafanyavyo sio makosa, sijui nini sijui nini. Ehe, wewe ulifanya lipi la sawa? Wewe ulimrekebisha mtu vipi kwa njia ya sawa? Unajua saa ingine wewe una hamu ya kumrekebisha, ikawa kule kumrekebisha kwake ni vibaya, afadhali kama ulimwata bila kumrekebisha. Sasa mtu aje kwambia mtu, bwana wewe tumia hikma, hiyo si hikma usioitumia. Kule kumwambia mtu tumia hikma, hiyo itumia si hikma, ni hikma huko. We bwana usitukane watu, wacha ushenzi wako, usitukane. Sasa wewe na wewe umemfanya nini? Tumefahamu? Kwa hiyo kuna hatua ya kujaji, kuna hatua baada ya kujaji, hatua gani atakayochukuliwe? Je, ushamuona sasa huku mjaji, je, utangaze umweleze? Mueleze. Kumweleza mtu haikukatazwa, ndiye ya kuweza kumweleza, lakini kumtangaza haitakiwi. Ehe, pale pale sasa amemuona haswa mtu hufanya shirki, lakini ningependa kuuliza shirki ipi? Unajua zingine mtu huhukumu tu hii ni shirki na kumbe ikawa si shirki. Unajua sisi vitu vingi huvihukumu hii ni shirki, na mtu akahukumu akasema akahukumu hii ni shirki na kumbe si shirki. Na kuna mambo sisi twayafanya ni shirki na hatudhani kama ni shirki. Nikupe mfano. Leo kuna Waislamu wengi ukiwauliza vipi kazi mara hii Ramadhani, kuna cha Ramadhani na mivuaini. Kuna kazi gani na mivuaini? Manake mivua imemkosesha yeye kazi. Vipi Ramadhani hii angalau mambo mazuri? Mambo atana nayo. Kuna Ramadhani ngumu kama hii na mivua hii hakuna chochote bwana. Kwa hiyo mivua ndio hukataza nini? Riziki, si ndio? Mwingine ukimuuliza kwambia, mambo mazuri, ulioni vua hili? Mambo dana dana. Wallahi maisha safi. Huyu tegemeo lake ni Mungu, huyu tegemeo lake si Mungu ni mvua, na huyu uoga wake si Mungu ni mvua. Sababu huyu ameona kinachomruzuku ni nini? Mvua. Mambo mara hii angalia Ramadhani na hii mvua hii tutazanya mahindi kweli kweli, hakuna neno. Mtegemea Mungu, mtegemea mvua. Lakini hakuna amwambia ushiriki. Au hakuna watu, sisi hakuna watu wanaosema kwamba ukamsikia mtu kwambia alhamdulillah, ame Ramadhanini mashallah, gari zimeingia kwenye laini, kazi imefunguka, wazungu tele bwana, mambo mazuri. Huyu umetegemea Mungu, umetegemea wazungu, lakini hakuna mwambia shirki. Kwa sababu gani hawaambiwi shirki? Sababu yeye ajua Mungu amenipa riziki kupitia wazungu, lakini yeye hakusema hilo, yeye amesema moja kwa moja. Pengine mtu akwambie, mimi niko sawa bwana, wewe fikiri mimi siko tena kule bwana, mimi nina kazi alhamdulillah, sasa nina kazi nzuri, maisha yako sawa kabisa. Umesikia? Yeye ashaamua kwamba kazi yake mambo sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ajua kwamba mimi kazi nilonayo sasa sina kubabaika tena, mambo yataendelea vizuri sana. Huyu amemtegemea Mungu, ametegemea kazi, hakuna mwambia shirki. Lakini Aweza kuambiwa tu mfano na shekhe, bwana, twaomba utuletee na sisi. Mathalan, nimekwenda kwa shekhe kuelezea shekhe, nataka kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Shekhe akamwambia niletea kanzu yako. Asikia, shirki bwana, shekhe ametaka kanzu bwana. Au niletea, havai kanzu, kuna watu wengine havai kanzu, niletea t-shirt yako. Shekhe mchawi kweli kweli, ataka t-shirt yangu atakuangalia nini? Hawa ameambiwa shekhe amwambia niletea ndevu tatu, atamwambia shekhe shirki. Lakini daktari amwambia niletea choo haja kubwa haswa. Usikia? Hela ni upi alotaka kitu kizito hapa? Shekhe amkwambia niletea ndevu tatu, huyu amekwambia niletea haja kubwa haswa. Shekhe akaonekana nani? Huyu wa haja kubwa hakuambiwa yeye mshirikina. Kwani huyu enda kwa Mungu kuulizia? Si yeye atapiga chabo kile choo chako? Kama yeye hutumia mashini fulani, na mwate na shekhe naye atumie mashini zake, takiani wewe. Lakini kwa nini umhukumu shekhe amefanya nini? Shirki. Sasa twende kwa mtu ambaye kwamba haswa yeye ategemea ni mzimu, ategemea ni hizi dawa anazozitangamanisha, ategemea, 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 ategemea. Ukamuona ile shirki haswa ambayo kwamba yaelezwa kwa maana ya shirki. Na yake zingine unaweza kwenda kumuona mtu amesimama kwenye makaburi ukanena huyu ni mushriki. Wewe mushriki kivipi? Ah, huomba makaburi. Hebu muulize uomba iye wewe. Humuomba mwenye kaburi, humuomba alomfisha aliyokuwa kaburini. Sasa ukapata hakika, bwana, mimi namuomba huyu, hili kaburi naliomba hili linipe, sitaki Mungu, nataka huyu. Au yeye wafanya shirki kwamba hizi ndio zinaofanya kazi kama afanyao kazi Mungu. Sasa tumeshakubali kwamba huyu wafanya nini? Shirki. Je, afanyao shirki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea kupitia ulimi wa Nabii Allah Suleiman, ulimi wa Suleimanul Hakim, Luqmanul Hakim, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka, na kwamba shirki ambaye kwamba ataishirikisha Mwenyezi Mungu, Mungu ahbata amalahu, Mungu hupomosha zile amali zake zote alizofanya. Sasa kwanza, je, anayeshiriki fanya shirki ameritadi? Hapa kuna ikhtilafu baina wanazuoni. Maana sasa utakuta mara nyingine hoyo hoyo mushriki wewe usemayo kwamba umemkuta mshirikina, kisha utakuja kukuta pengine ndio anayeadhini, pengine ndiye Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa huku fanya shirki, huku huyu akatuadhinia msikitini. Sasa huyu tumhesabuye, manake hushiriki, hutoka akiingia, hutoka akiingia. Sasa wewe pale utakapokwenda kuelezea watu kwamba jamani ni fulani ni mshirikina, kwa hiyo si Muislamu tena, wajuaje ile distance ulipotoka mpaka kwenda kule yeye aliwahi kuadhini au aliwahi kufanya jambo la kumrudisha katika Uislamu? Sasa tufanyeje ustadhi, na mimi nimemuona? Wewe usiamiliane naye kwa kuogopea kwamba yeye wafanya shirki. Na mtu akikushauri, bwana fulani fulani, waweza kumwambia mimi sipendelei. Kwa nini? Usisio ule mshirikina. Ila taratibu. Mwambie mimi sipendelei. Mimi sipendelei kwa sababu lile jambo lilikudhihirikia mara au mara mbili, mingine hajakudhihirikia. Wajua kuna mambo mengine tumeruhusiwa ikiwa ni alaka ya bwana fulani ataka kumuoa fulani, mimi sipendelei amuoe. Kwa nini? Ule una tabia ya kupenda vijana wa kiume. Mnifahamu? Kwa sababu ile ni alaka ambayo atadumu nayo. Lakini huyu ni mtu pengine, bwana fulani amekuja ataka kununua nyumba yangu, sipendelee umzanyie. So kuna baadhi mambo mengine mimi naona anayofanya hayaridhishi katika Uislamu. Lakini husitoke tu moja kwa moja, jamani ni fulani ni mshirikina.
Si jukumu lako. Kwani sisi hawa sio kwa Waislamu lazima tuwaulishe watu fulani si Muislamu, fulani si Muislamu, fulani. Sasa wewe afanya Uislamu henda ukamtangazia? Ha? Mbona mema huyatangazi, wataka kutangaza maovu? Na mara nyingi ukimwona mtu amemtangazia mtu ovu lake, ukitaka kumjua kwamba huyu mtu ni mkweli, amechomeka kwamba huyu amefanya kosa katika hili alolikosea, na wakati akifanya jema uwe wa kwanza. Kwa mfano mimi leo hapa kuna watu hunirekebisha kwa baadhi ya alfadhi ninazozitamka, sema ustadhi, hapa bwana umekosea. Sawa, lakini kuwa mkweli angalau na siku nyingine useme ustadhi, hapa umepatia, wa ila itakuwa yaonesha wewe una chuki na mimi. Yani mimi kila siku klipu zangu nakosea, wewe huna klipu yangu nilopatia hata moja, una klipu zangu nilokosea tu. Ah, huyu ustadhi hapa amefeli sana, unena maneno machafu, unena maneno mabaya, unena maneno ya kipuzi, unena maneno ya kipumbavu. Ahlan wa sahlan, mimi binadamu, mimi sijaja nikasema jamani, ni muhadhara wetu wa leo ni kuzungumza maneno machafu, nitakuwa nina wazimu. Lakini ni jambo nimeulizwa, ima nimetetea au wewe umenifahamu makosa kama walivyonifahamu baadhi. Wajua mimi ni muamu na naizatiti kuwa mimi ni muamu, na kuna maneno sisi huyanena ni kiamu, si makosa, si makosa. Hakuna muamu yoyote utakaye kumwelezea habari ya kuzungumzia tupu akasema uchi, hakuna. Kwetu kiamu tupu ni tupu, na hakuna muamu ataona ukinena tupu msikitini umenena yambo baya. Kijana ameketi tupu, tupu imeingia kwenye tupu, ni kila muamu haneni nafsi imeingia kwenye nafsi. Hakuna muamu anenao hilo, wala hakuna muamu anenao uchi umeingia kwenye uchi. Hakuna muamu. Usinilazimishe mimi ninene lugha ya kijamii, mimi naikinai lugha yangu ya kiamu imekamilika. Ikiwa wewe waona ina makosa ni wewe, tatizo haliko kwangu. Tatizo lugha ya kwangu naiona imekamilika, na ndio tuitumiao na ndio tuifasiriao. Sawa, wewe waweza kunirekebisha kwa ndia utakayo, lakini kwa kuonesha ukweli ya kuwa wewe umechomeka na baya langu, ni kwa kadhalika na wewe wafurahika na zuri langu. Mtume swalla sallam atuambia, idha sarratka hasanatuka wasaatka sayiatuka, shati yawe mawili, jema likufurahishe na baya likufanya nini? Likuudhi. Lakini wewe mimi siku nikikosea tu tayari, msikizeni ustadhi, maneno gani haya? Siku nikipatia, mbona huyu wa kwanza? Hii yamaanisha nini wewe baina yako wewe na mimi? Video nilonazo 1200 na zaidi, kwa video mbili au tatu au 10, basi video 1000 hazitoshi kunena na wewe ustadhi, mashallah, Mungu akuzidishie. Sijakwambia uje unisifu, lakini nakupa mfumo kamili. Siku zote unapomrekebisha wa kumrekebisha, pakurekebishwa na pakusifu msifu wa kumsifu, pakusifiwa, ili uoneshe wewe kwamba una insaf. Lakini wewe hujui kupongeza, wajua kunini? Shambulia tu. Umekuwa kama nzi. Maanake nzi hajui ila penye kidonda. Wewe ukiwa huna kidonda nzi haji, lakini angalia ukiwa na kidonda, sababu nzi hakuzoea pazuri, amezoea gani? Pabaya. Kuwa nyuki, ushamuona nyuki kwenye choe? Nyuki hutua kwenye nini? Maua, kwenye sukari, hata chumvi nyuki haikaribii. Basi kuwa nyuki. Kama huwezi kuwa upande mmoja ni nyuki na upande mmoja ni nzi, lakini unataka kuwa nzi tu wewe, akoseapo fulani ndipo wapatakapo wewe, haitakiwi. Sasa wewe hatukupewa sisi jukumu fulani, yeye jamani ni fulani namuona lodging leo. Mbona ulipomwona msikitini hukutoka kwenda ukatangaza? Lakini hii ni kaida, na mimi napenda niwaambie ndio tabia ya waja. Angalia, mwajua Amazon Forest?
Tujalie hapa nde kuna minazi tele. Ile minazi kila siku utoa minazi, hakuna sema na leo kumemea mwingine, na leo kumemea mwingine, na leo lakini siku ukianguka watu wote wataanza kusema jana kumeanguka mnazi bwana hapa. Ndio binadamu. Siku zote wewe uko sawa, hakuna akwambiao. Siku moja tu ukitetea, maneno gani hayo yanena jana? Hii ndio tabia ya binadamu. Humea mwitu kamili msituni, hakuna anaosema, hakuna anayejua, hakuna anayeelezea, lakini ukaanguka mti mmoja, jamani, ni msitu na mti mmoja mingi. Humea msitu kamili, hakuna asemao, hakuna awekao watu alert, jamani, ni kumemea msitu mashallah, lakini uanguke mti mmoja tu, pepo yana bwana, mti lile jiti limeanguka bwana, yale yalomea hukuyazungumza. Kwa hiyo tuangalie kinachobuniwa, tusiangalie kinachovunjika. Siku zote we upita hapa taa huwaka hizi husemi mashallah, siku moja taa za Kichina hizo alizitilia. Yaani we siku moja taa tu ndio imezima imekuanza Kichina, zilipokuwa zikiwaka kunena za Kimaka. Usiwe jamani, tusijifundishe tabia hii. Hizi mila ambazo kwamba Uislamu zilikuwa zikapiga vita, na sisi Waislamu ndio wenye nao matatizo kama haya, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Mtu aje tu fulani, angalia. Yaani kiongozi siku zote hufanya mazuri, haelezwi. Siku akikosea, ustadhi henda sawa sawa, siku akenda kijongo tu kidogo. Siku zote utembea na kando na kofia, hakuna neno mashallah ustadhi. Siku moja avue kando, avae tracksuit, avae chepeo. Ah, ustadhi gani wale yoyo? Yaani siku moja ameshakuwa ustadhi gani? Siku zote hakuwa haifai namna hiyo bwana. Hata ule mmoja aliandika kitabu akasema, si haki jamanini mumpao Firauni, nataka muelezee hata ngana, yani Firauni hana bora jambo bora hata moya. Sema Firauni halinena. Firauni katika mazuri aliyoyafanya, wakati Hamana alipokusanya ushuru alimwambia, Mungu ni kazi yake kuwaruzuku waja, Mungu si kazi yake kutukua riziki kwa nani? Basi waregeshe wenyewe. Hata Firauni alilifanya hilo, nzuri si nzuri? Basi eleza angalau ili moja alilofanya, wewe hata hili hulisita nini atila Firauni? Ukieleza umeeleza tu ni nzuri, angalau mwingine aingize kwamba na nyinyi msitupokonye riziki sisi, kama nyinyi mmetutawali, anamtawali mtu kwamba ampe riziki, nyinyi mtawali sisi mtulaze na ndaa, ni haki hiyo? Umefahamu? Naam.